Jambo hili jema ili tuweze sisi wenyewe kufanya mazoezi, lakini pia kukumbuka watoto wetu ambao wako katika mazingira magumu. Na ni jambo jema kwamba siku ya leo tuko hapa, kwa hivyo tupate fursa hiyo ya kukumbushana, kila mtu kwenye eneo lake, kukumbuka kwamba wako watoto ambao wako mazingira ambayo si mazuri sana, ambao wasingependa sana, wengine hawana wazazi, wengine wanao wazazi lakini hawajiwezi. Kwa hiyo tujitahidi kuwakumbuka, hata kama sio kwa kundi kubwa namna hii, lakini hata mtu mmoja mmoja, unapojua kwamba kuna kundi mahali fulani, na si lazima ujikusanye sana ukasema leo ndo na vitu vingi vya kupeleka. Ukienda watoto hawa wanafarijika na wanajua wewe ni mzazi wao, maana umewakumbuka. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana wadhamini wetu wote, sitaweza kuwataja wote kwa majina, lakini nawashukuru sana kwa sababu wameungana na lile kundi ambalo hapa Egla aliwatambulisha kwamba walikuwa ndio waliopanga hili tukio, lakini wao walipoanza basi yako makundi mengine yaliyojitokeza ili kuambatana nasi katika hii sadaka. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwashukuru sana. Sasa kwa kumalizia, Mheshimiwa Mavunde alisema wanasiasa tuna mwisho alafu mwisho kabisa, lakini mimi nitakuwa na mwisho mmoja tu. Mwisho kabisa, tutakapotoka hapa kwenda kutoa hiyo sadaka kule kwa wale watoto wote, mnakaribishwa, vipo vyombo vya usafiri vimetayarishwa. Tutakapoenda kule tukimaliza ile sadaka, basi tutaweza kutawanyika. Lakini nichukue fursa hii kutoa wito kwa jamii kwamba tukumbuke haya makundi, viko vikundi mbalimbali sehemu mbalimbali, vingine vina hali mbaya kabisa. Kwa hiyo tukumbuke kila mtu kwenye eneo lake, kwa sababu hapa nayo taarifa kwamba si wote tulioshirikiana leo katika matembezi haya wanatoka Dodoma, wengine wanatoka sehemu mbalimbali, kama ambavyo mmesikia hata kutoka huku meza kuu. Mheshimiwa Profesa Maji Marefu anatoka Tanga. Kwa hiyo Tanga kule makundi yaliyoko yakumbukwe. Mheshimiwa Mtaka anatoka Simiyu. Kwa hiyo kila mtu sehemu anayotoka awakumbuke watoto hawa, hata kama si kwa kundi kubwa namna tulivyo. Kwa hiyo naomba jamii tukumbuke hawa watoto ili wakue katika mazingira ya kujua jamii inawapenda, lakini pia jamii inawajali. Baada ya kusema hayo, nirudishe kipaza sauti kwa msemaji wetu ili tuweze kuendelea na ratiba inayofuata.
Asante sana Dr. Tulia, maneno yako ni mazito.